Je, hii lockdown kwetu inatufaa sisi? Kuna aina nyingine ya lockdown ambayo itatufaa sisi wa Afrika, wa Tanzania, huku East Africa, ambayo inaendana na maisha yetu? Ilivyotokea Ebola, watu walifanyaje? Magonjwa mengine, malaria na vingine, nini tulichokifanya kama Waafrika kwa lifestyle yetu na kweli kikatusaidia tukavuka? Ni juma lingine katika Celeb Africa kutoka Washington DC. Naitwa Patrick Newman na mwenzangu ni Mbelwabandio kutoka Kwanza Production. Yupo Maryland huko Silver Spring kama kawaida. Tukukaribisha tena katika kipindi chetu ambapo tutaongelea mambo kadha wa kadha ikiwemo corona, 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 maana ndo the talk of town, corona inaendelea. Ila leo tunazungumza corona katika mlengo tofauti, katika jicho tofauti. Tuangazie vitu ambavyo ni muhimu zaidi ambavyo vinaendelea duniani sasa hivi. Au unaniambiaje Bandio?
Yes, bado ni kitu ambacho kinaendelea. Tumegundua kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, hii kitu imebadilisha maisha sana kwa namna tofauti. Leo hii tunavyozungumzia tayari ndugu zetu Waislamu wameanza tena mfungo mwingine wa mfungo wa Ramadhan, Ramadhan Karim, lakini kwa mara ya kwanza miongoni mwa wengi, sijui kama kuna mtu ambaye ameshakuwa na mfungo wa Ramadhani ikifanyika kwa social distances, kwa sababu hiki ndio kipindi ambacho wanakutana pamoja, wanakwenda kwa ajili ya futari na mambo kama hayo. Sasa mnaambiwa msikusanyike. Jamii zetu kama huku nje mara nyingi tunakutana weekend, baadhi ya zile jumuiya za Waislamu katika maeneo husika wao wanatuandalia au tunaandaa futari pamoja ambao wanakwenda kushiriki pamoja nao, lakini inaonekana ni kati ya vitu ambavyo vinaweza visiwepo safari hii. Kwa hiyo kwanza tuwatakie wao mfungo mwema, lakini pia tuendelee kuwatakia watu wote niseme nini, ukaaji mwema, ufuatiliaji mwema wa maagizo, usalama katika kipindi hiki ambacho corona inabadilisha kila nyanja ya maisha yetu. Ilianza kiuchumi, ikaenda kwenye masuala ya kazi, sasa tumeweza kuona hasa katika masuala ya imani, kwa sababu misikiti imefungwa, makanisa yamefungwa, masinagogi yamefungwa, lakini ni kitu ambacho inaonekana tutaendelea kuwa nacho, na ndio maana tuko hapa ili tuweze kuelimishana mambo mbalimbali kuhusu hili jambo, tuweze kulikabili kwa namna iliyo sahihi zaidi.
Naam, Ramadhani karimu kwa Waislamu wote duniani kote. Vile vile tunawatakia mfungo mwema, japo utakuwa ni wa kipekee kwa sababu kuna mtihani huko huu wa corona sasa hivi. Naomba tuongelee kitu ambacho tofauti leo. Leo tunataka tuongelee athari ya hii lockdown inayoendelea duniani kote. Ina athari vipi? Je, tulinganishe athari za lockdown kwa nchi za Ulaya na nchi za huku kwetu Afrika. Je, hizi lockdown athari zake au consequences za hii lockdown zinafanana? Je, ni lazima nchi za Afrika zi lockdown kama walivyo nchi za Ulaya? Naomba tuzungumzie kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumefanya Afrika. Kuna magonjwa mengi ambayo tumewahi kupitia Afrika ambapo tulitumia mbinu za Kiafrika na tukafanikiwa. Sasa nataka tujiulize maswali wote tulioko nyumbani. Je, hii style inafanya kazi? Je, inatufaa sisi wa Afrika kutokana na mila zetu, kutokana na tamaduni zetu, kutokana na maisha au style ya maisha yetu? Je, tumeona kwamba inatija au tunafuata kwa sababu wazungu wamesema tukae majumbani na sisi tunakaa majumbani? Je, tumejiandaa vya kutosha mfumo wa maisha ya hao wazungu kutoka Marekani, Ulaya, Europe, Asia huku, mfumo wao wa maisha ni sawa na wa kwetu wa Afrika? Je, tunaweza kweli kukaa miezi mitatu ndani na tukaendelea kuishi? Ndio kitu cha msingi ambacho tunataka tujiulize. Sio kwa ubaya, tunaangalia kwa uzuri ili tutafakari tu. Kama una any comment kuhusiana na hili, naomba uachie hapo chini utuambie, je, inafanikiwa na madhara yake kwa sisi wa Afrika ni yapi? Kwa sababu naona kuna uigaji fulani hivi wa lifestyle ya Wamarekani, lifestyle ya watu kutoka Europe ambayo tunaiga, tunafikiri itafanya kazi kwetu wa Afrika. Sio kwa ubaya, ili tuangalie, je, tunapoiga, tunapofuata hizo lifestyle zao, hiyo style ya lockdown kwao inatija kwetu kutokana na lifestyle ya maisha ya Waafrika?
Kwa sababu maisha ya Afrika wengi wetu tunavyojua, tumezaliwa katika maisha ambapo mtu unakwenda kazini na unategemea kupata siku hiyo hiyo na ule siku hiyo hiyo.
Yes.
Kuna mama ntilie, kuna watu mabodaboda, kuna madaladala, si ni watu ambao hawana ule uwezo wa kuwekeza maisha for the next 6 months, ambapo wataendelea kukaa majumbani na maisha yaendelee.
Vibarua hiyo.
Je, hii lockdown kwetu inatufaa sisi? Kuna aina nyingine ya lockdown ambayo itatufaa sisi wa Afrika, wa Tanzania, huku East Africa, ambayo inaendana na maisha yetu? Ilivyotokea Ebola, watu walifanyaje? Wakavuka upande ule. Zilipotokea magonjwa mengine, malaria na vingine, nini tulichokifanya kama Waafrika kwa lifestyle yetu na kweli kikatusaidia tukavuka? Na hii corona, je, lifestyle, je, unaona kwamba tungeendelea na lifestyle ya Waafrika wetu ingetufaa kuvuka au hii lockdown ya wazungu? Naomba tuchangie wote kwa sababu tumefungua mjadala ambao utatuhusu wote. Tuendelee kuzungumza. Kama uko nyumbani, naomba uache comment, tuambie unavyofikiria.
Naam.
Mbele unasemaje?
Unajua kuna baadhi ya mambo tunaweza kuyazungumzia. Kwanza, upya wa haya maradhi. Kwa hiyo haya maradhi ni mapya, ni mageni. Maradhi ambayo pengine wanaotoa mapendekezo zaidi ni kutoka upande wa magharibi, lakini pengine ni kwa sababu wamekuwa wakishiriki zaidi katika kusoma, wanafanya zile study za kutosha, pengine wanavitendea kazi ambavyo vinawezesha wao kidogo kuwa hatua kadhaa mbele kuliko sisi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, pia wanapokuwa wakileta haya mambo kwetu, pia lazima tujiangalie sisi, lazima tujitafakari sisi wenyewe, lazima tuangalie hiki kinacholetwa kwetu hivi sasa kwanza kinaendana na mazingira yetu. Ni kweli kinaweza ikaja kwa nia njema, lakini wale watu hawafahamu kuhusiana na sisi, na si lazima kwamba wanatuletea sisi kwa nia mbaya, lakini labda hawatujui, labda hawajui tunavyofanya mambo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo corona ni mpya, tuanzie hapo. Na kwa kuwa ni mpya, kuna baadhi ya vitu ama niseme vitu vingi vimekuwa havifahamiki. Vipo vitu ambavyo vimefahamika na ndivyo ambavyo tunachukua, vipo vitu ambavyo havifahamiki. Kwa hiyo kuna upya ikiwa jambo la kwanza. Jambo la pili nalo niona nini? Corona imeleta uwiano. Unajua corona imefanya, haijalishi kama unakaa Bukoba kule kijijini au unakaa kwenye jumba la mwanamfalme pale Uingereza, wote mnaambiwa naweni, osheni mikono, mtumie vitakasa mikono, corona itakukamata tukifanya hivi. Na tumeona namna ambavyo imesambaa. Haikujali uimara wa mtu kama unafanya mazoezi au hufanyi mazoezi, kwa maana ya kuingia katika mwili. Na ukishaingia inaweza ikareact vipi, hiyo ni swala jingine. Lakini inampata mtu wa aina yoyote, inampata mtu wa umri wowote, inampata mtu wa hadhi yoyote, kwa sababu tumesikia waziri mkuu wa Uingereza, mwanamfalme wa Uingereza na watu ndugu zetu, ndugu jamaa na marafiki walioko mikoani pia imeweza kuwapata. Kwa hiyo hiyo imeleta aina fulani ya level. Kwa hiyo hapa nikiangalia haya napata mambo mawili. Kwa upya wake inawezekana tukawa tunapata taarifa za kudhibiti kutoka sehemu ambayo wametutangulia katika kupata zile taarifa za nini kifanyike. Kwa usawa wake yapo baadhi ya mambo ambayo inawezekana kwa kuna ulazima wa baadhi ya mambo kufanya. Kwa hiyo kuna vitu kama kunawa mikono, tumejua sasa kumbe hiyo haijalishi umri, haijalishi nini, tunatakiwa tufanye. Sasa tunarudi kwenye dhana nyingine ya kwamba kuna vitu ambavyo lazima tujiangalie sisi kama Waafrika na kusema kwamba hivi vitu vinatufaa, hivi vitu vinaendana na mazingira yetu, hivi vitu vinaendana na mfumo wetu wa uchumi, hivi vitu vinaendana na mfumo wetu wa namna ambavyo tunaishi, unajua. Na hili limekuwa sio tu kwetu sisi wa Afrika, limeathiri watu katika pande zote. Na hapo ndipo ambapo tunakuja kwenye swala zima la lockdown yenyewe, kabla hatujasogea kuja kuangalia vipi wanaoipinga wao wako namna gani. Kwa hiyo ukiangalia lockdown ni kilichotokea nini? Ilishajulikana kwamba ili haya maradhi, na nazungumza hivi kwanza nikitoa credit nyingi sana kwa madaktari wengi wa diaspora wa Tanzania ambao wanaishi katika diaspora, ambao wamekuwa wakitupa kwa takriban wiki 5 mfululizo, wanatulisha taarifa kuhusiana na hiki kitu, kile ambacho kinapatikana. Kuna watu ambao, kuna madaktari ambao katika nyanja mbalimbali ambao kwenye masuala ya takwimu, wako katika masuala ya wagonjwa mahututi, magonjwa ya kawaida, wa kupumua, wote wamekuwa wakikutana kila Jumamosi wanafanya conference kwa kuweza kutulisha. Kwa baadhi ya mambo ambayo wamegundua ni kwamba kilichokuwa kifahamika ni kwamba maradhi haya hayaruki, hayafly. Haya maradhi yanatakiwa yanabebwa, sio yanatakiwa, lakini yanabebwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na hata kuja kuingiza katika mfumo wako wa upumuaji ni ama utakuwa umekaribiana sana na yule mtu ambaye anakuwa anatoa kuja kwa njia labda ya mate, au utakuwa umegusa sehemu alafu ukayakaribisha karibu na, unajua, kaweka karibu na uso wako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, jambo la kwanza liloamuliwa ni kwamba watu waweke umbali, Kwa maana kwamba basi isiwe na ile moja kwa moja imeruka kutoka kwenye kinywa cha mtu kuja kwako. Jambo la pili ikaonekana kwamba sasa kwa sababu watu hawawezi kufanya hivi, lakini pia kwa sababu pia unaweza ukashika na kuleta usoni mwako, jaribu kunawa, jaribu kutakasa mikono. Hilo ni jambo ambalo linafanyika katika dunia nzima, hilo ni universal. Sasa baada ya hapo ikaja dhana kwamba wapo watu ambao kwa sababu wanalazimika kutoka na hawakuona kwamba wanalazimika kutoka, wakawa wanakaribiana na kuanza kuhatarisha sasa, kwa sababu tumejua kabisa kwamba ili tusiambukizane sana lazima tuwekeane ile mita moja moja ile ama futi sita sita. Na kwa sababu watu walikuwa wanashindwa kufanya hivyo, sasa ndio maana ikaja lockdown, kwa maana ya kwamba funga zile sehemu ambazo zinawalazimisha hawa watu kuwa pamoja. Na kufunga hiyo sehemu, ina maana watu wakalazimika kukaa nyumbani. Hiyo inapunguza. Kwa hiyo huwezi ukaondoa ukweli, ama sio kwa maana ya wewe, yani hatuwezi tukaondoa ukweli wa kwamba lockdown imesaidia kutenganisha watu, ambao ilikuwa ni kati ya vitu vinavyochochea maambukizi. Kwa hiyo lockdown kama lockdown imeweza kusaidia jambo moja. Sasa je, ilikuwa effective? Hilo ni swala ambalo tunatakiwa kujadili. Je, hiyo lockdown kwa sababu inafanyika katika sehemu kama Marekani ambao wana mfumo tofauti kabisa wa uchumi na maisha, unaweza kutufaa sisi ambao tunafanyika katika nchini Tanzania? Kwa bahati mbaya hata Tanzania kwenyewe lockdown inaweza ikafanyika Dar es Salaam ikawa na athari tofauti kabisa na itakapofanyika kule Bukoba na itakapofanyika kule Kigoma, Kasulu na sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo katika dhana ya kawaida ni kwamba asili ya maradhi yenyewe, asili ya mapambano juu ya maradhi yenyewe ni kati ya vitu ambavyo vimeanza kuchochea. Sasa tunarudi kwenye zile tofauti za maana, unajua kwa kwenye internet tulikuwa tunasema digital divide. Sasa hii sijui tuseme economic disparity, vitu kama hivyo, kwamba tofauti ya mfumo wetu wa maisha, na kama ulivyosema hapo awali, wapo watu ambao wanaondoka asubuhi ili aweze kupata breakfast, ili watoto nyumbani waweze kupata breakfast lazima atoke. Kwa hiyo wale ni watu ambao sio check to check kama ambavyo tunaishi 50% hapa Marekani. No, ile ni kwamba akiugua tu asubuhi ina maana hamna breakfast, lazima atoke. Ukimwambia mtu kama huyu, yani sio day to day, anaondoka asubuhi ili mpate breakfast.
Sio hata check to check, the day to day.
Unaona? Kwa hiyo mtu kama yule ukimwambia kwamba akae ndani siku moja, milo mitatu imekosekana, ukimwambia miezi mitatu, hapo unafika wakati ambao mtu anaanza kupima kwamba kipi kitangulie, kuna kufa kwa njaa au kufa kwa corona, ambayo pia anaweza kusema kwamba ninaweza nikajikinga. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kunakuwa kuna ugumu, na tunaweza tukaanzia hapo sasa mjadala wetu.
Huko Afrika Kusini tayari tumeanza kuona athari za lockdown, kwa sababu kuna baadhi ya miji ambayo kuna watu wameanza kwenda kuiba au wanaenda kuvunja, wanaenda kwa vikundi, wanaenda looting, wanaenda kuvunja maduka makubwa ya mavyakula kwa ajili ya kwenda.
Looting.
Sasa umeona kwamba yale sasa ile lifestyle ya imefikia mahali watu wamekosa kuvumilia.
Yes.
Umeona, wamekosa kuvumilia kwa sababu hakuna akiba. Sio kwamba hapa Marekani ambapo mifumo ya kazi nyingine kuna asilimia kadhaa ya watu ambao wamefanikiwa kuendelea kufanya kazi wakiwa majumbani. Wana hiyo mifumo imewekewa. Shule watoto wanasoma wakiwa majumbani, wana mifumo tayari imewekewa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna utofauti sana. Sasa swali linakuja kwa wewe unayetuangalia kutoka nyumbani. Je, unadhani lockdown ambayo inafanyika katika nchi za Afrika inafaa kutokana na mfumo wa maisha ya Mwafrika? Ujibu hapo chini. Kutokana na mfumo wa maisha ambayo tunaishi wa Afrika, kula siku kwa siku, kutegemea kula siku kwa siku, hii lockdown je, inatufaa? Kuna athari yoyote ambayo unaona kuporomoka aidha kwa uchumi au maisha ya watu wa kawaida? Kwa sababu kama tunavyojijua wenyewe, itafikia mahali kama vile imeanza kidogo kidogo, watu wataanza kuandamana, alafu vile vile itabadilika kutoka kwenye lockdown kwa ajili ya corona ikawa fujo ya kisiasa, watu wanataka kupindua madaraka kwa sababu wameona, kwa sababu inafikia mahali huwezi contain population ya watu milioni 50, milioni 30 for how long? Itafikia mahali it will break out. Umeona? Nimeona kwa mfano nchi kama Rwanda, Uganda na Kenya, serikali inajitahidi, inafikia mahali inatoa vyakula. Sidhani hiyo vyakula vitatosha, na kama vitatosha vitaenda mpaka muda gani? Itafikia mahali things are gonna break out.
Yeah.
Na ikisha break sasa, tension hiyo sasa, watu wamefikia kiwango cha uvumilivu tayari, na kama hawajafikia, kama wamefikia imeexceed ile level ya uvumilivu, je, mfumo wa kisiasa uko salama?
Kwa hiyo tukianzia hapo, wale ambao wana Sisi watu wa zamani kidogo, tuseme hivyo, watu wa zamani kidogo, lakini ukienda ukisikiza Mrisho Mpoto na wimbo mmoja unaitwa Mjomba. Kwenye salamu za Mjomba kuna sehemu anasema kwamba, utasikia kwenye chorus anasema kwamba majanga yanapozidi mioyo ya wanadamu huota kutu. Na sijui kama watu wanaikumbuka hiyo phrase kwamba majanga yanapozidi mioyo ya wanadamu huota kutu. Inafika wakati ambao watu wakiteseka sana wanaona kama vile hawana cha kupoteza. Na baada ya hapo kinachofuata ni nini? Ni chochote ambacho kidogo kinaleta tumaini mbele yao. Inakuwa hivyo hivyo. Watu wakishavunjika sana moyo wanachukua chochote, na ndipo ambapo hizi ndizo nyakati ambazo watu wengine wanachukua advantage. Tulizungumza juma lililopita kuhusiana na viongozi wa kiimani ambao kwa wale ambao wanaonekana wako desperate katika kuhitaji ushauri wao, nini wanachukua kitu chochote kutoka kwao na wanatumia ile nafasi kuweza kufanya nini? Kuambia ambacho wanataka wao waelewe. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukafanya, ama naweza nikazungumzia kwamba kulikuwa kuna wajibu wa kila mmoja. Hii ni jambo ambalo nimekuwa nikilizungumza katika vyombo mbalimbali vya habari, tumekuwa tukizungumza pia hapa katika kipindi kwamba mapambano dhidi ya corona, hii COVID-19, haya ni mapambano ya dunia, lakini mapambano na mtu mmoja mmoja. Mapambano ya dunia, lakini mapambano yake ili vita hivi viweze kufanikisha ni vita ambavyo vinatakiwa vipiganwe na mtu mmoja mmoja. Ni tofauti sana na ilivyokuwa vita ya kwanza dunia, ni tofauti sana ilivyokuwa na vita vya Iraq, vita vya kumtoa Nduli Idi Amin. Vile ni vita ambavyo vilikuwa inajulikana kwamba jeshi limekwenda, nyinyi kaeni nyumbani, mtasubiria muweze kuwashangilia. Sio hivi.
Wamejiandaa.
Hivi ni vita ambavyo kila mtu ili aweze kupambana, kwa sababu hata waziri wa afya anapokwenda kutoa taarifa pale, anatoa taarifa si ya watu tu, yani tumepata cases nyingine ngapi. Hizi ni za watu ambazo hata yeye mwenyewe hawafahamu. Hawa ni watu ambao wako kule. Hizi sio casualties zile, sio kwamba ni vifo ndani ya jeshi, kwamba katika jeshi linalopigana watu 20 wamekufa tunawaleta nyumbani. Hapana. Hawa ni watu kutoka katika pande zote. Sasa nini ambacho wananchi wanatakiwa kufanya? Kwanza, kwangu mimi naweza kusema kwamba tungeanza na wafanya biashara. Wafanya biashara kuhakikisha kwamba kama sehemu ambazo zimefunguliwa katika ile biashara ni sehemu ambayo inawakutanisha watu, wawe watu wa kwanza kuhakikisha kwamba katika sehemu ile ambayo watu wanakutana katika namna salama zaidi. Hapa Marekani utaona huingii katika duka kama hujavaa barakoa, na baadhi ya maduka kama hujavaa gloves. Unajua jeshi, hakuna jeshi pale, hakuna polisi wa serikali, hakuna nini. Serikali ilitoa pendekezo tu kusema kwamba hey, kinachotakiwa ni hiki na hiki na hiki, watu wavae barakoa. Hili ndilo pendekezo. Halina askari wa kutosha kuhakikisha kwamba hilo linafuatwa. Kama ulivyosema, katika nchi ya Afrika Kusini hauwezi ukawa na namna kumiliki watu milioni 50. Unachotakiwa kufanya ni nini? Naona mimi mambo mawili. Kwanza, serikali itumie wakati kutengeneza ama kupata takwimu zilizo sahihi. Hii ni jambo ambalo lazima pande zote ziweze kuhusika. Ipate takwimu zilizo sahihi na taarifa zilizo sahihi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Vyombo vya habari vipate takwimu zilizo sahihi, taarifa sahihi na zilizokualisha watu habari sahihi kuhusiana na hili. Kuna watu ambao wanapinga lockdown kwa sababu hawaielewi. Kuna watu ambao wanapinga lockdown kwa sababu hata hawajui hiyo corona inasambazwa namna gani, hawajui vipi hiyo lockdown inaweza ikasababisha. Lakini kuna watu ambao wanapinga lockdown kwa sababu hawajui kwamba kuja kufikia katika lockdown ni kwa sababu ya watu kutofuata baadhi ya taratibu ambazo zilikuwepo. Hakuna nchi hata moja ambayo imeamka tu asubuhi ikasema kwamba kuna hili tatizo tufanye lockdown. Ni pale ilipoonekana kwamba ushauri wa social distancing haujafanya kazi ndio ikaenda total lockdown. Kwa hiyo pia kuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kabla hajafika katika total lockdown, sisi tuwe katika tasnia ya habari tuhakikishe kwamba tunawaelimisha watu kuhusiana na namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba yale maambukizi hayafiki katika kiwango ambacho tunasema kwamba tuwe na total lockdown. Kwa kutokufanya hivyo itakuwa issue. Kwa hiyo serikali icheze sehemu yake kwa ufasaha na ufanisi, itoe taarifa sahihi. Kuna baadhi ya kauli ambazo unasikia kutoka kwa viongozi ni kauli za vitisho. Unajua, sio tu yani kauli za kibabe ambazo hazielimishi mtu. Kwa hiyo kwa sababu tu una mamlaka haikupi nafasi ya kuamini kwamba wewe ndiye mtu ambaye unaweza ukazungumza hayo yote. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi katika ngazi zote, hasa zile ngazi za chini, wajieleweshe, wajielimishe, baada ya hapo waende wakafanye mazungumzo, waende wakafanye maelekezo kwa wale watu, ili kuhakikisha kwamba watu wakishaelewa haya mambo, sidhani kama tutafikia katika masuala ya lockdown. Kwa hiyo tukifikia hatua hiyo sasa, mtu mmoja mmoja aanze kuchukua hatua ya kupambana na haya maradhi yenyewe, hatutafika katika lockdown. Lockdown ni suluhisho la mwisho baada ya hizi nyingine zote kuonekana kama zile zimeshindwa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kama kila taasisi ama kama kila sehemu itaweza kuplay part, hakutokuwa naye matatizo. Unachokiona kinaendelea sasa hivi nchini Marekani, mafanikio ya kupungua kwa maambukizi hapa nchini Marekani ni kwa sababu sasa wale ambao wanatoa huduma wamesema kwangu huingii kama hujajikinga hivi, kwangu huingii kama hujafanya hivi, kwangu huingii kama hujafanya hivi. Kwa hiyo imetokea wakati ambao sasa unalazimika, kwa sababu unajijua kabisa kwamba ninataka nyanya, ili nipate nyanya ninahitaji barakoa.
Kabla ya hapo haikuwa hivyo, unajua. Kwa hiyo nafikiri tufike wakati ambao tunaweza tukasaidiana. Hatustahili kufika katika total lockdown kama ambao amefika baadhi ya sehemu. Hizi nchi zetu za Kenya, Uganda, Tanzania, nchi zote ambazo sisi sasa hivi wanatusikia hapa kwa lugha ya Kiswahili, hatustahili kufika katika total lockdown. Pengine kama wameshafika hata partial lockdown, hatukustahili kufika pale. Tatizo ni kwamba ni kama vile tulipuuza tu haya mambo, na kufikia hapo ni kwamba unalazimika sasa kutenganishwa, kwa sababu umeambiwa kwamba hii watu wawili mkikutana kuna uwezekano kuendelea kupata maradhi, na mnapozidi kupata maradhi watu wengi, inazidi kuathiri watu wengine na uchumi wa taifa na kila kitu. Kwa hiyo jitahidi kutengana ili msifanye nini, msiambukizane. Sasa mnaendelea kukaribiana, serikali haina uchaguzi mwingine zaidi ya kuambia kwamba kuanzia sasa hamruhusiwi. Ndicho alichosema governor hapa Maryland, alisema kwamba tuliwaomba mfanye social distancing, hamtaki. Sasa tunawaamrisha mfanye social distancing, na watu wamekubali, hakuwa na namna.
Na hiyo umezungumzia jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu tunavyosema kwamba Marekani au Maryland wana mfumo tofauti, sio kwamba kila mtu ambaye anaishi Marekani amefuata hizo taratibu. Kuna baadhi, kwa mfano, kuna baadhi ya nchi, kuna baadhi ya majimbo ambapo kuna watu sasa hivi tunavyosema wanaandamana, wanataka iwe lifted, hiyo itolewe, hii nani lockdown itolewe.
Wanaandamana. Yes.
Na tunaenda kwenye break. Tukirudi toka tuzungumzie opportunity ambazo wanasiasa wana take advantage ya hii lockdown. Aidha watu ambao viongozi ambao kwa madarakani wana take advantage ya lockdown kuwaponda au kuwanyamazisha wapinzani au wanasiasa wenye mlengo tofauti na vyama ambavyo vinatawala, kwa sababu hiyo pia imekuwa ikiendelea duniani. Usiende mbali, endelea kukaa na Celeb Africa. Tunarudi baada ya muda sio mrefu.
Karibu tena, ni Celeb Africa tukikujia kutoka Washington DC, aliko Patrick na mimi niko Maryland. Social distancing bado inaendelea, baadhi ya watu bado wanaipinga, lakini sisi bado tunaitii, na ndicho ambacho tunakusii. Endelea kutii hayo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, katika yale yote ambayo yanaonekana kwamba anatenda, Rais wa Ghana alisema kwamba tunajua namna ya kurejesha uchumi, hatujui namna ya kurejesha uhai kwa wale ambao watapotea. Kwa hiyo tuweze kuzungumza haya katika namna njema, kupima, kuangalia ni uchumi ama ni uhai, na kufika wakati kwamba yote yanaonekana yamerandana, tutapima. Lakini sasa tunaangalia namna ambavyo siasa inaingia sana katika hili swala la lockdown na COVID-19. Kuna baadhi ya viongozi ambao tayari ilikwisha kuandikwa pale awali kwamba wale viongozi ambao ni madikteta wanataka kutumia nafasi hii katika kuendelea kujikalisha madarakani. Wapo baadhi ya watu ambao kwa kushirikiana na pande nyingine wamesema kabisa kwamba hatutaweza kuendesha uchaguzi kwa sababu hatuwezi kufanya kampeni, hatuwezi kupiga kura kwa sababu watu wanaogopa na mambo kama hayo. Kwa hiyo zipo baadhi ya nchi ambazo tayari zikwisha kusema hivyo, lakini kuna baadhi ya watu ambao tayari walishachukulia hii kama nafasi kusema kwamba basi tupewe muhula mwingine wa kuweza kufanya mambo kama haya. Marekani pia ni mwaka wa uchaguzi, hatujajua nini kitaendelea, lakini kuna mengi sana ambayo yanataradadi hapa katika swala zima la siasa kuhusiana na COVID-19. Watu wamechukua bonge la advantage. Kuna watu ambao wamewaambia watu sasa hivi siasa kaa kando, tunataka tu focus katika hili, licha ya kwamba bado natumia jukwaa lile la kufocus katika hili kwa ajili ya masuala ya siasa. Kwa hiyo tuanze kuangalia tu mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo siasa imeweza kuingia hapo. Kwa hiyo mambo ni kwamba huwezi ukaipinga, huwezi ukaitenganisha siasa na maisha, kwa sababu hata leo anayefanya maamuzi juu ya nini kiendelee katika matibabu, nani atakayeweza kukubali misaada inayokuja ndani ya nchi, nani atakayeweza kusema kwamba madaktari tupate wengine, tuode vifaa, tuweke hivi, tufungue hospitali, tujenge, tuhamishe.
Sasa
Hao wote ni viongozi wa serikali ambao wameingia katika uongozi kupitia siasa. Kwa hiyo namna nzuri, kuna siasa, kuna namna ambayo siasa lazima iwajibike katika hili. Sisi tunataka kuangalia kwamba ni vipi tunaweza tukawa na namna nzuri ya siasa kuweza kuingia hapa, kwa sababu kwetu sisi iwe ni siasa, iwe ni dini, iwe ni mfumo tu wa maisha, iwe ni mila, iwe ni utamaduni, iwe ni mchanganyiko wa vyote, kinachoangaliwa ni kile ambacho kinawezesha mapambano haya, kwa sababu wote tunachotaka ni kwamba kwa namna nzuri, bila kuvunja sheria wala kuonekana umemwingilia mwingine, hii corona iondoke kwa kushirikiana kwa haya yote. Sasa tuanze kwako Patrick, kipi ambacho katika swala la siasa wewe unakiona kimeingia zaidi katika COVID-19 na kufanya wewe uweze kusema, kutikisa kichwa kusema really?
viongozi wengi wa Afrika ambao tunawajua, viongozi wa babe, Wameendelea kujichukulia umaarufu na vile vile kutake advantage ya hii corona kuwakandamiza vikundi vya kisiasa au wapinzani. Unakuta viongozi ambao wako madarakani, viongozi ambao ni wababe, wanakandamiza wapinzani wao kwa kutumia mfumo wa corona. Umeona? Ni kweli kwamba hatutaki kuwa na vikao, hatutaki kuwa na mjumuiko wa watu wengi, ila kuna vitu ambavyo hata watu wa kisiasa ni viongozi pia wenye wanaelewa na wanaweza wakatii pia sheria za watu wa afya au wataalamu wa afya wanaelewa. Sasa unapotia hizo sharti ambazo ukweli wa Mungu zinaonekana zinamkandamiza huyu kwa sababu yuko upande wa pili wa siasa, umeona, kwa sababu haendani na maagizo au na filosofia ya siasa yako katika nchi.
Upande wa pili wa siasa, yeah.
Kwa hiyo kuna viongozi wengi sana wanafanya, sitaki kuwataja majina kwa sababu I'm gonna be in trouble, ila ukweli ni huu ambapo tunaona viongozi wengi wa kisiasa Afrika, Afrika Mashariki, tofauti na viongozi wa kisiasa, kuna viongozi wengine wanakuta viongozi ambao wamepewa dhamana katika posti mbalimbali huko nchini, umeona. Anaweza kawa ni mkuu wa kitengo fulani, anaweza kawa ni mkuu ambaye anasimamia wilaya, halmashauri na so je, wana behave vipi? Kwa sababu at the end of the day sisi wananchi ndio tumewapa dhamana ya kuwepo pale juu. Sasa tunawategemea sana. Kitu ambacho nimegundua, sio kama utanisaisha hapo nani. Nimegundua kwamba this is the only time, iwe Marekani iwe nchi za Afrika, ambapo jamii au wananchi wanategemea serikali sana kuamua, kutatua, kuwezesha katika nyanja zote. Na kwa sababu serikali inategemewa sana, unakuta kwamba viongozi wengi wa serikali au viongozi wengi serikalini wametake advantage sasa katika kukandamiza, kwa sababu hata hapa Marekani unakuta kwamba ni mfumo wao umekaa ni capitalism, ambapo kila jimbo linajitegemea kivyake, ila kuna maamuzi ambayo yanahisi masuala ya usalama wa taifa, ambayo yanahisi masuala ya uhamiaji ambayo yanatoka wapi? Federal government. Umeona? Kwa sababu masuala ya elimu, sijui afya, ni vitu vingi vinafanywa na state government, ila inapofika masuala ya usalama wa nchi wanategemea serikali kuu ambayo ni federal government, na hili hapa lilikuwa classified ni usalama wa nchi. Ndio maana unakuta government and the federal government ika involve katika kuhakikisha kwamba inasaidia katika kusaidia vifaa kuja Marekani kama hizo ventilators, na vile vile kuhakikisha jeshi limetumwa kwenda kufungua kwa haraka sana hizo hospitali za ziada ili kusaidia mfumo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiambukizwa. Kwa hiyo unakuta kwamba jamii, hasa wananchi, wakati wa matatizo ndio wanategemea serikali yao. Je, hiyo serikali ambayo inategemewa wakati wa matatizo, wakati wa shida, wakati wa mlipuko kama huu, inawajibika ipasavyo au inachukua advantage kuwakandamiza hao watu?
Corona imerejesha kitu kinaitwa big government, kwamba serikali sasa inafanya mambo mengi, serikali ina maamuzi mengi, na hii inatokana na sababu kadhaa. Kwanza ni namna ya kuweza kupata hizo taarifa, namna ya kuweza kuthibitisha, kwa sababu hata Marekani tulianza kuwa na maabara moja tu ambayo ni ya kutoka kituo cha kudhibiti maradhi, Center for Disease Control, ambacho naamini kiko Georgia. Ndicho kituo pekee ambacho ungeweza kupata taarifa ambazo unazihitaji kuhusiana na kwamba vipimo vimekwenda, vilikuwa vinapelekwa kule, lazima virudi. Na hii ni kituo ambacho kiko chini ya serikali ya shirikisho. Kwa hiyo baada ya hapo serikali sasa ndio ikaanza kushughulikia mambo yote ambayo amezungumzia, kupata barakoa za kutosha, kuweza kupata sanitizer, vitakasa mikono vya kutosha. Kwanza hizi zote zikaanza kufanya kutoka katika serikali kuu, na kwa nchi ambazo zina mamlaka ambazo, yes, mamlaka ambazo zinashughulika na majanga kama hapa ambapo wana mamlaka ya kushughulika na majanga ambayo iko chini ya serikali ya shirikisho, Federal Emergency Management Authority, na FEMA, unaweza kuona kwamba wale nao wameanza kufanya nini, kuingia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo serikali kuu imeweza kuingia. Kilichotokea baada ya hapo ni kwamba kwa kushirikisha serikali kuu, ni wao peke yao ambao wanapata ile spotlight ya kuweza kuzungumza, na wao peke yao ambao wanaonekana sasa ndio wanaoweza kutatua tatizo, na huoni wakienda pale na watu wa upinzani, huoni wakienda wakasema tukae chini na watu wa upinzani, kwa sababu wewe unajua katika nchi karibu zote wapinzani, sehemu ya upinzani imechukua sehemu ya jimbo la wale watu. Unajua kuna baadhi ya majimbo ambayo yako chini ya wapinzani. Sasa hapo unaanza kuwaza kwamba sawa, hili ni swala la kiafya, ni swala la kiserikali, tamko lazima litolewe na serikali iliyo madarakani, lakini ni kwa kiasi gani watu hawa ambao wanawawakilishi, watu hawa ambao wanawakilisha maelfu ya watu wanapata sauti katika kutafuta suluhisho? Inasikitisha unapokuta kwamba mjadala kuhusiana na nini kifanyike katika corona unafanyikia bungeni mbele ya watu, wakati ni kitu ambacho ungesema kwamba sasa leo hebu tukae na wabunge wote mnaotoka katika jiji la Dar es Salaam, mnasikia nini kutoka huko kwenu ili tuweze kutatua hivi. Leo tukae na wabunge kutoka katika mkoa wa Singida, mnasikia nini kutoka Singida ili tufanye hivi na hivi. Inakuwa the same hata hapa nchini Marekani. Wao ni Rais Trump akienda sana sana mpaka anatumia sehemu ya kwenda kutoa taarifa za maendeleo ya COVID-19 kwa ajili ya kumshambulia mpinzani wake. Na hii tumeona katika nchi mbali mbali. Matokeo yake unaona kabisa kwamba hata wapinzani wanahisi kwamba hawana nafasi katika hili. Lakini ni janga la kitaifa, ni janga la kidunia, ni janga ambalo linamhusu kila mmoja, haijalishi umri, itikadi, mapato wala jambo lolote. Kwa huu ndio ungekuwa wakati ambao wanasiasa wangefikia hatua ya kutambua kwamba kwa sababu ni letu sote, tukutane, tujadili, tukae pamoja, tushirikiane, tuweze kusonga mbele.
Tukae pamoja, tushirikiane.
Na haiui wala haiathiri kwa namna yoyote ile kama mimi ambaye ni kiongozi wa serikali nikaenda nikafika pale nikakaa nikiwa natoa taarifa, lakini ingeleta taswira nzuri zaidi kama watu wangeweza kugundua kwamba hata na hawa kutoka upande mwingine wapo. Kumbuka Mandela alipata kusema kwamba ukiongea na mtu katika lugha anayoelewa inamkaa kichwani, ukiongea na mtu katika lugha yake inamkaa moyoni. Kuna watu ambao kwa kuona tu wawakilishi wao wako pale, kwa kuona tu kwamba viongozi kutoka ndani wako pale, ile inawapa moyo kusema kwamba na sisi tushiriki, na sisi tufanye hivi. Na wafanya vile, pengine tumekuwa katika nafasi ambayo tungeweza kuyapinga haya maradhi na tungeweza kuyashinda ndani ya muda mfupi.
Yep.
Kwa nafikiri siasa pamoja na yote ambayo COVID-19 imeweza kuleta na kuyavumbua na kuyaonyesha kwa umati, bado kuna namna ambayo siasa nafikiri inaturudisha nyuma, Na tutakuja kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo siasa inaingia sasa mpaka katika maandamano. Siasa ambayo sasa inaonekana kwamba inakwenda kuwa kichocheo cha watu kufa kutokana na hii COVID-19, kwa sababu tu watu wanataka kuingiza siasa.
Na yep. Swali linakuja kwako unayotizama kutoka nyumbani. Je, unadhani ni kwa kiasi gani COVID au corona imeshindilia msumari kwa viongozi wa babe kuendelea kukaa madarakani na kuendelea kuwakandamiza wapinzani wao? Naomba ujibu hapo chini, tuandike comment, tuambie popote unapoishi, kama unaishi Tanzania, unaishi Kenya, unaishi Uganda, tuambie, tupe mtazamo wako, siasa kwa kiasi gani viongozi wa babe katika nchi za Afrika wametumia hii nafasi ya corona kuwakandamiza wapinzani wao. Tuandikie hapo chini, watupe mfano pia.
Lakini pia watupe mifano ya wale viongozi wazuri ambao katika nafasi hizi pia, kwa sababu hapa lengo si kulaumu tu, lakini tunaweza tukawa celeb wale viongozi hasa wa Afrika ambao katika kipindi hiki unaweza kusema kwamba ona huyu ame cross the aisle akaenda akazungumza na watu fulani wakaweza kufanikisha kitu fulani.
Yep.
Kama wapo na wenyewe waandike hapo chini ili na sisi tukapata kusherehekea maisha yao.
Alafu tutazungumzia wiki ijayo. Sawa sawa. Kuna pia swali lingine ambalo sasa hivi wakati tunamalizia, kuna baadhi ya nchi ambazo tumeona zimeanza kuregeza misimamo huko Ulaya, Ujerumani, baadhi ya nchi hata majimbo hapa Marekani, kuna baadhi ya majimbo ambayo yameanza kuregeza msimamo wao. Sasa hii kwetu Afrika inatupa matumaini au inatupa mtazamo gani kuona kwamba haya majimbo mengine au hizi nchi nyingine ambazo zilikuwa zimepigwa sana zimeanza kuregeza masharti ya karantini?
Masharti yale ya karantini, yes.
Je, wamefikia, je, namba zao zimeanza kushuka kiasi kwamba wameona kuna matumaini? Je, compare na kwetu Afrika ambapo naona namba zinapanda, je, tunafaa kuregeza? Na tusiporegeza, je, hatutaua watu? Kwa sababu at the end of the day lazima angalie hiyo shilingi pande zote mbili. Umeona? Okay, tunabanwa bwana, maisha ni magumu, regezeni. Wakiregeza piki ya maambukizi.
Watu wanakufa.
Tufanyeje?
Usipolegeza pia wanakufa.
Usiporegeza watu wanaendelea kulia.
Sasa
Nini cha kufanya?
cha kufanya kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna taarifa sahihi. Mi bado naambia watu kwamba kuna mambo mawili nitawaambia hapa. Watu wanafikiri kwamba mahusiano yetu yanakuwa mazuri tunapokuwa tunawasiliana. No.
Mahusiano ni mawasiliano. Iwe ni kutoka katika serikali kwenda kwa mwananchi, iwe ni ndani ya vyovyote vile iwapo, lazima mawasiliano yawepo pale ili watu waweze kufanya hivyo. Kwa hiyo kwanza mawasiliano yaboreshwe kuhakikisha kwamba kuna taarifa sahihi. Upo ukweli wa mambo kwamba kuna baadhi ya mikoa ukienda, Patrick, mtu yuko anaishi hapa, jirani yake yuko kilomita 1 kutoka hapa. Unajua, ukimfanyia lockdown huyo, katika hali ya kawaida unakuwa hujamtendea haki. Lakini unapomfungulia lockdown yule, ukamwambia kwamba sasa una uhuru wa kutembea, anao uelewa wa kutambua kwamba usitoke hapa ukaenda mjini ukajirundika na watu wengine ambao wana maradhi. Unajua? Kwa hiyo jambo ambalo linatokea ni hicho hicho ambacho kinatokea hapa nchini Marekani. Tutarudi nchini Marekani kwanza kabla hujaelekea Afrika. Nchini Marekani kilichotokea ni nini? Watu wanaoandamana wanasema kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo wanaishi hawahitaji lockdown. Na upo ukweli ambao unadhihirisha hivyo. Kuna watu ambao wako wanaishi mbali mbali sana ukilinganisha na sehemu kama New York ambao ndani ya jengo moja tu ambalo limepandana unaweza kukuta kuna maelfu ya watu. Wale labda wanaweza wakahitaji lockdown. Wale kama kuna fumigation wangehitaji. Kila kitu ungehitaji kuwapatia mask na kila kitu.
So wanachangia vitu vingi sana, mlango wa kutoka wa kuingia, wanachangia elevator, wanachangia vitu vingi.
Kuna watu ambao bado wanaishi hali, wanachangia vitu vingi vingi. Kuna watu ambao nyumbani kwanza hata hawakutani kwa sababu sana sana wakishasalimiana ni mbali kwa mbali, kwa sababu huyu analima shamba lake hapa na mwingine analima shamba lake kule. Unajua wanajuliana hali na kila kitu. Lakini hakuna wakati hata mmoja ambao watu wao wanaweza kusema kwamba wamefanya nini, wamekutana. Kwa hiyo upo ukweli wa mambo kwamba lockdown sio kitu, sio one size fits all.
Watakutana. Yep.
Sio kwamba ni solution moja la matatizo yote. Huo sio ukweli wa mambo. Ukweli wa mambo ni kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo zinahitaji kabisa lockdown, kuna baadhi ya sehemu ambazo hazihitaji kabisa lockdown. Lakini unasema unapokuwa kiongozi, na baadhi yetu ambao tumekuwa katika nafasi za uongozi, unatambua kwamba unapokuwa kiongozi unafika wakati ambao unaweza ukafanya maamuzi ambayo hayatamfurahisha kila mmoja, lakini yanaelemea upande wa faida kuliko hasara. Ndiko ambako amefikia sasa hivi, kwamba kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba tuna lock maeneo tu ya Kariakoo na hivi na hivi, lakini nyinyi wa maeneo ya Mkuranga muendelee kuwa kwa hivi. Unasema tu tunapiga total lockdown, alafu baadaye tutaanza kufungua. Kwa hiyo upo ukweli wa mambo kwamba katika baadhi ya sehemu ni kweli hawahitaji lockdown, iwe ni Marekani, iwe ni Afrika na sehemu nyingine zozote. Lakini kabla hatuja lockdown, kabla hatujaachia lockdown, kikubwa ni kwamba je, wale wanaowekewa lockdown wanauelewa wa kwa nini kinatendeka kile kinachotendeka? Na wale ambao wanaruhusiwa kufanya hivyo, je, wanaelewa? Kwa sababu hata ukipiga lockdown nchi nzima, kama watu hawaelewi kuhusiana na hilo jambo, bado ni hasara. Na hata kama watu wote wakielewa namna gani ya kujikinga, upo uwezekano kwamba hata tusingeweza kufikia katika lockdown. Kwa mimi narudi pale pale kwamba media ambao ni muhimili wa nne na pekee ambao unaunganisha hii mihimili yote, inayofanya mihimili yote ijulikane kwamba inafanya kazi. Mawasiliano ya umma ambao ni muhimili wa nne na pengine stahili kuwa mkuu katika nchi, inastahili kuwekezwa pale, watu wapewe elimu iliyo sahihi na wapewe namna sahihi ya kuweza kusambaza. Unajua kwa nini wasipige lockdown kwenye vyombo vya habari? Unajua, na ninamaanisha nini? Kwamba wahakikishe kwamba taarifa zinazotoka sio za kiserikali, lakini taarifa sahihi kama zinapikwa. Kama kusema kwamba inatafutwa timu ambayo itakuwa kazi yao ina madaktari na waandishi, tunao mpaka madaktari waandishi nchini Tanzania. Tafuta watu ambao wanasema kwamba hao watakuwa wanatutafutia taarifa sahihi za kuwa zinatoka kila siku kwa namna ya kuweza kuelimisha jamii yetu iweze kusonga mbele. Na taarifa hizi lazima ziwe zinaruka kila siku saa 1 asubuhi, saa fulani na saa fulani. Hata media zingekuwa zinapata lockdown ya namna hiyo, media zote na hasa zile community radios. Kwa kufanya hivyo, ina maana uelewa ungeweza kusonga mbele. Lakini ukipiga lockdown watu, alafu tunaendelea kula miziki tu ya kula bata as if maisha yanasonga mbele na watu wanashindwa kupuuzia na kushindwa kuelewa kwa nini wako ndani, hakuna mpaka tutaweza kusonga. Kwa mimi bado naamini kwamba lockdown ilisaidia, imesaidia katika baadhi ya sehemu. Bado naamini kwamba lockdown si suluhisho katika baadhi ya sehemu, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo bado naamini kwamba zinahitaji lockdown, ikiwepo media iliyosema kwamba muda huu na muda huu na muda huu tume lockdown kwa taarifa sahihi kuhusiana na COVID-19. Na hii ndio taarifa tutakuwa tunawatumia. Poto yetu iko hapa, by saa 12 kamili taarifa itakuwa pale. Kila mtu akisha amedownload, kwa sababu saa 1 kamili au saa fulani. Unajua kama watu hawajagundua kuna baadhi ya mifumo katika baadhi ya nchi ambapo television zimeset muda wa matangazo katika muda wote. Kwa maana kwamba kama ni unaangalia Celeb Africa, wakienda break, karibu channel zote ambazo zinaonyesha vipindi ambavyo vinafanana na Celeb Africa katika genre moja, vyote vinakuwa viko break. Kwa hiyo ni dhana ya kusema kwamba vyombo vyote vya habari saa 1:15 mpaka saa 1:30 ni habari kuhusu corona. Ambaye hataki hiyo azime chombo cha habari, kwa sababu hata ukibadilisha station ukaenda station nyingine utakuta wanazungumzia swala zima la corona.
Kwa hiyo kwangu mimi ndio ambacho nakiona kwamba lockdown si suluhisho la kila kitu, lakini lockdown inaweza ikawa suluhisho kama itaweza kutumika kwa namna nzuri. Lakini namna pekee ambayo watu wataweza kuelewa hili jambo ni kuhakikisha kwamba kuna uelewa mzuri kuhusiana na corona yenyewe, lakini pia kuhusiana na swala zima la lockdown.
Wakati tunamalizia niseme tu kwamba at the end of the day, responsibility ya ujumbe upi unanifaa, it comes down, lays down kwa wewe. Kwa sababu wewe ambaye unasikiliza wakati huu unayo nafasi vile vile ya kutune off hizo taarifa ambazo vyombo vingine vya habari ambavyo wakati huu vinatoa ambazo sio tija kwako wakati huu. Na ukisha tune off, ina maana hawataendelea kuonyesha hiyo taarifa. Kwa hiyo tuna responsibility vile vile sisi kama wananchi ndo tunafanya hivyo vyombo vya habari viendelee kuendelea kuwepo, tunaifanya biashara iendelee kuwepo, tunafanya hao viongozi wetu waendelee kuwepo. Kwa hiyo tuna maamuzi makubwa sana katika kufanikisha kila kitu ambacho kinazungushwa. Kwa hiyo responsibility sisi ndo wenye, we hire them, we vote them in and out. Kwa hiyo tunaona nafasi, tuchukue pia nafasi ya responsibility zetu katika kuwasilisha maoni yetu, kutoridhika kwetu kwa maamuzi aidha ya serikali au maamuzi ya wafanyabiashara aidha, kwa sababu sasa hivi kwa mfano turudi, unakuta kwamba kuna biashara nyingine licha kwamba kuna tumeongelea viongozi ambao wana take advantage ya wananchi, kuna biashara zingine ambao wakati huu ndio vina take advantage ya wananchi vile vile, kwamba kwa sababu biashara zimefunga, wale wachache ambao wamefunga biashara wanakomoa. Unakuta vitu ambavyo ni vya msingi, vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo kwa mfano tunaambiwa hizi barakoa, hizo mask ni vitu vya msingi essential. Alafu unakuta watu wengine wana take advantage, wanaenda kuviagiza ili waje kukomoa, ndo wakati wa kutengeneza profits. Unakuta vitu kama hand sanitizer, hivi vitu ambavyo ni vya msingi sana vinahitajika vibaya mno. Unakuta mtu anaenda ananunua kwa sababu amepata opportunity ya kwenda kununua kwa wingi huko China, akirudi anaokomoa watu, ndo sehemu ya kutengeneza pesa. Je, we unahisi au wafanya biashara ambao wana take advantage ya matatizo ya wenzao kuyafanya kuwa ni sehemu ya wao kupata, wanatufaa? Kwani tusiwazimie, tuzime tutatu, tusiende kununua hivyo vitu, tuone kama watatengeneza pesa, kwa sababu at the end of the day sisi ndio wenye maamuzi. Sisi wa consumers ndio wenye maamuzi ya kusikiliza hizo taarifa, ya kununua hivyo vitu, ya kuwasikiliza viongozi, kuwavote na vitu kama kadha wa kadha. Kwa maana hiyo, at the end of the day sisi tunatakiwa kugundua, tujitambue, tujue nafasi yetu kama consumers, kwamba sisi ndo tuna nafasi hiyo ya kuwavota hawa watu, tuna nafasi ya kununua hiyo bidhaa na just tuchukue nafasi zetu. Let's take our responsibility, tuhakikishe kwamba tunawafundisha hawa watu ambao wanakwenda nje ya mstari, unajua, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo wakati huu ndo kila mtu anahitajika, mchango wa kila mtu unahitajika sana wakati huu, wakati ambao ni watu wanakufa, watu wanapoteza maisha. Kuna watu ambao wako mahospitalini wakati huu hawajui wafanye. Unakuta dawa zenyewe za kawaida za kunywa ni shida kuzipata. Unakuta maduka ya madawa wameongeza maradufu hizo dawa. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo kweli kabisa tuchukue hiyo nafasi. Na Waafrika kweli nimekuta hilo, licha kwamba ni Afrika, popote duniani unakuta hata Marekani kuna watu ambao walikuwa wanaenda kununua mavitu wanaweka nyumba, ila nilichofurahia ni kwamba walivyofanya vitendo hivyo, watu ambao wanaenda kununua walifungiwa, hawakupewa haki ya kuuza hivyo vitu. Ndio kilichonifurahisha hapa Marekani kwamba viongozi, serikali na mamlaka ambayo ni husika waliona wale watu ambao walienda kununua paper towel, wameenda kununua hand sanitizer ili wakanunua kwa wingi ili waje kuwauzia watu. Walivyoona hiyo tabia kwamba hivi vitu vinahitajika kwa jamii kwa wingi, kwa nini nyinyi mnaenda kununua ili mje kuwauzia watu maradufu?
Jilimbikizia.
Kwa hiyo tunawafungia hizo akaunti zao za online kwenye Amazon zilifungia. Kwa hiyo watu walikana ama vitu bila kuviuza. Kwa maana hiyo nahisi ndio kitu ambacho tunatakiwa tufanye Afrika.
Yeah.
Kuna watu nimeona wanaposti sijui na hand sanitizer, sijui na barakoa, nina hivi, afu kwa bei hali wanaona kama ndo muda wa kutengeneza pesa. Wewe utatengenezaje pesa wakati watu wanakufa? Does it really make sense? Lazima tu take responsibility Kutake responsibility na kuhakikisha kwamba bwana, sikiliza, I'm responsible wakati ndio watu wanahitaji huduma yangu, let me do it kwa manufaa ya jamii yangu, kwa sababu hii jamii naitegemea, ndio wananiweka mjini. Hii biashara zangu bila wao haiendi. Kwa maana hiyo, ninapouza vitu ambavyo ni essential, vitu ambavyo vinahitajika kwa jamii yangu, nisitumie tamaa kuwakomoa watu, kwa sababu hao watu ni binadamu, wana mahitaji, ni watu ambao wanahitaji msaada huu. Kwa nikimalizia mimi nitasema hilo, alafu kabla sijakuachia ufunge, nipende pia kuchukua nafasi hii kutuma salamu za rambirambi kwa familia ya Mama Rwakatare, mchungaji Rwakatare ambaye alipoteza maisha wiki iliyopita. Huyo mama ni kama mzazi kwangu, kwa sababu nilikulia pale kwenye kanisa wakati mdogo sana, nilikulia pale, nilianza kumjua Mungu kwenye hilo kanisa lake. Kwa amekuwa kiongozi sana katika maisha yangu, amechangia sana katika kukua kwangu mpaka hapa nilipofikia. Kwa maana hiyo iliniuma sana kupata hiyo taarifa. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, na vile vile familia yake, ndugu zake, watoto wake kina Tibe, kina Rose ambao nawafahamu, na niwatie moyo tu kwa wakati huu, kwa sababu ni wakati mgumu sana kumpoteza mzazi, afu katika kipindi hiki ambacho ni vigumu hapa hata ndugu na jamaa kuja hata kuweza kuwa pamoja na nyinyi. Kwa niwatie moyo, be strong, stay strong, na Mungu atawawezesha. Nimkaribishe Bandio katika kutufungia.
Yeah, kwanza nitarudi kwenye baadhi ya nikupe pole kwa sababu najua hii mama sasa amekuwa mama kwako kiroho, umeanzia hapo kwa mama Rwakatare. Kwa hiyo nitarejea hapo, lakini kuna jambo ulikuwa unazungumzia hapo kabla, ukazungumzia kuhusiana na namna ambavyo watu wanataka kuchukua hili jambo kama sehemu ya kuweza kujitengenezea pesa, namna ya kuweza kujirundikia na vitu kama hivyo. Si hawa watu sio tu wanatakiwa kuonywa, lakini pia kuna sheria, kuna kesi, sijajua kwa nyumbani, lakini kuna masuala ya price gouging hizi, price gouging, kwa maana kwamba watu wanaweza kashtakiwa kwa kosa la, kwa sababu watu walikuwa wakiuza kwa pesa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ukiongeza dola au ukiongeza shilingi kadhaa, hiyo inawezekana kwamba unapata faida, lakini kuna watu ambao walikuwa wanauza mara kadhaa zaidi ya bei yake. Kuna mtu hapa nchini Marekani alikamatwa, alinunua chupa 17,000 za sanitizers, 17,000, na akawa anauza nafikiri kuwa ni kama mara 7 zaidi ya bei ya kawaida. Kwa sababu alikuwa anafanya biashara ya kuuza vitu hivyo mtandaoni. Serikali ilichofanya nini? Alichosema Patrick, ikazima tu pyap, alidonate chupa 17,000. Ilibidi azidonate kwa sababu sio tu alifungiwa kwa wakati ule, lakini inaonekana kwamba amefungiwa moja kwa moja, na pia kulikuwa kuna kesi na kuja kufuata kwa ajili ya price gouging. Lakini labda kwa sababu amedonate na alikuwa anadonate kwenye shule na sehemu nyingine, hiyo sasa inaweza ikaonekana kwamba amelazimika, amejifunza kulingana na kosa lake, ametenda jambo ambalo ni zuri, ameweza kusonga mbele. Na ndio mambo ambayo tunataka kwamba hata mtu anapoanguka katika kipindi kama hiki, unaamka. Unajua, alisema Mandela kwamba the greatest glory in living lies not in never falling but in rising every time you fall. Kwamba yani ile furaha kubwa, kukamilishwa, achievement kubwa, makamilisho makubwa katika maisha yako hayako katika kwamba hukuwahi kuanguka, lakini ulinyanyuka kila wakati ambao uliweza kufanya nini? Kuweza kuanguka. Kwa hiyo kwa wewe ndugu zangu, lazima tutambue kwamba hiki ni kipindi ambacho kama kuna namna yoyote ambayo naamini kwamba labda kilitendeka, labda hukuwa ukifuatilia sana yale yaliyokuwa yanasemwa, labda ni rafiki yako, labda ni mtu mwingine hakuwa anafuatilia mpaka akafikia kiwango ambacho labda alihatarisha au alikuingiza katika maradhi. Where the greatest joy haipo katika kwamba ulianguka ulipata ya maradhi ama mtu alipoteza katika familia yako, bali ipo pale ambapo utaweza kunyanyuka katika hili na kuweza kusonga mbele. Na ni wakati wa kufanya hivyo hivi sasa. Amka, songa mbele, uweze ukaacha maisha, kwa sababu maisha yataendelea. Yalikuja maradhi kabla ya hapo, maradhi makubwa ambayo yaliondoa watu wengi sana kwa mkupuo. Imekuja vita, ndugu zetu wa Rwanda wanaoweza kukwambia hii kitu, watu 10,000 kwa siku, ndani ya siku 100 watu milioni 1 katika nchi ambayo tena sio kwa bunduki, ni kwa mapanga. Kwa wakati fulani watu walikata tamaa kabisa. Sisi ambao tunapata nafasi ya kuwahoja watu walikata tamaa kabisa. Wanasema walifika wakati wakaamka na sasa maisha yanasonga mbele. Hebu angalia nchi ya Rwanda. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile wanasema kwamba kuna namna unaweza ukaamka. So pick yourself up, uweze kusonga mbele kama ulikuwa katika hali kama hii. Kama ulikutana na maradhi, pick yourself up. Jitahidi kwa kadri ya uwezo wako kufanya kile kilicho sahihi. Nawa mikono, jaribu kuepuka kushika sura yako. Ukivaa barakoa, sina moja hapa ningekuonyesha, lakini kama unakuwa umevaa barakoa, basi jitahidi unapokuwa hasa uko nje umeshashika baadhi ya vitu, uko umekwenda kufanya shopping sehemu na nini, Ukiwa una adjust basi usitumie sehemu ya mbele, kwa sababu wakati mwingine unakaribisha mikono yako pamoja na macho. Kwa hiyo inawezekana barakoa inakukinga, lakini kama vidudu viko hapa na vinaweza vikaingia kwa kupitia macho, pia tumia sehemu ya pembeni ili kuweza kufanya nini? Ku adjust. Nawa mikono unapoingia ndani, kisha mbadilisha na vitu kama hivyo. Fuata ushauri wa madaktari katika kuepuka hili kitu. Tumezungumza mara kadhaa kwamba maisha yetu sasa ni kama pamba. Pamba ni kavu, ikiloa hata ukiikausha haitakuwa na thamani ile ile iliyokuwa nayo zamani. Na haya maradhi ndivyo hivyo hivyo. Unaweza ukatangaza umepona, watu wengine wanapona, unakuwa katika hali ambayo huwezi ukajua kuna wengine ambao wanapona, wanasema kwamba maisha yao hayako sawa tena. Na kisichojulikana ni kwamba baada ya maradhi haya kupona, yanakufanya uwe na uwezekano wa kupata maradhi gani hasa katika mfumo wa upumuaji. Kwa nini tufike sehemu ambayo tunakuwa sehemu ya takwimu hasa kwa uzembe? Fanya kila ambacho unaweza. Kama itakuja ikatokea kwamba umeyapata, kwa sababu umeyapata, that's well and good. Kwa wengine ambao tayari wamekwisha kupoteza ndugu, jamaa, marafiki, niseme pole. Kama ambavyo Patrick amezungumza kuhusiana na Mama Lwakatare, na mimi pia nimekuwa nikimfahamu kama mtumishi, nimekuwa nikifahamu kama mmoja kati ya watu ambao wamekuza watu wengi sana. Hivi tunavyozungumza kuna madaktari, kuna wabunge kupitia shule ambayo alianzisha St. Mary's. Ni msiba ambao ni mkubwa sana, kama ambavyo ilivyo kwa watu wengine wote, niseme pole. Mwisho kwa ndugu zetu Waislamu, mfungo umeanza. Na kuna wakati ambao nilipata kuandika nikasema kwamba naitamani zamani ambayo watu wangeweza kukaa na utii na mafunzo ambayo yanafundishwa katika kipindi hiki yanakuwa yanabaki na kila mmoja hata baada ya kipindi hiki. Na ndicho ambacho naomba katika kipindi hiki, kwamba yale yote mema atakayofunzwa kwa mawazo, kwa maneno na matendo, na yakaendelee hata baada ya kukamilika kwa mfungo wa Ramadhani. Kwa niwaambia Ramadhani Karim kwa nyote ambao mmeanza mfungo wa Ramadhani, nikiamini kwamba hii itakuwa njema, itakuwa ni maisha ambayo kupitia nyinyi watu wengine watamuona Mungu, kwa sababu sasa hakuna tena vitu vingi vya watu, hakuna disturbance nyingi sasa hivi. Sasa hivi unaweza kumwangalia mtu unasema, jamaa, kwa mimi ni huyu. Kwa huu ndio wakati ambao tunaweza tuka rise and shine, kuwaonyesha watu ambao walikuwa hawawezi kutilia maanani vitu kwa sababu ya mengi yaliyokuwa yanaendelea duniani. Kila mtu alikuwa anasema ya kwenda kujirusha na nini. Sasa hivi huo muda hawana. Kupitia wewe wanaweza kukuona jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu, utukufu wa Mungu unaweza kuonekana kupitia wewe. Kwa hiyo tenda yote ambayo unaambiwa, funzwa, tenda yote, ninaamini kwamba utakuja kuwa mwezi mtukufu ulio mwema zaidi. Kwa wengine wote ambao mnatazama hivi sasa, endelea kubaki salama, kwani kama ambavyo amekuwa akizungumza, naendelea kuendelea kukopa msemo wa dada yetu Harriet Shangarai, uzima uliazimwa, tunza kwani ni hazina. Kutoka hapa mini studio, mini Kilimanjaro studio hapa Silver Spring, Maryland, maskani ya Kwanza Production. Mimi niwatakie tu weekend njema. Tutakutana hapa hapa katika kipindi kijacho. Kwako Patrick.
Niwatakie weekend njema, tukutane wiki ijayo, mada nzuri inayokuja. Tuendelee kuwa hapa Celeb Africa. Naitwa Patrick.
Naitwa Mbelwabandio.
Bye.